Nimeleta neno moja tu kwako mwanadamu, huwezi kuishi maisha ya mafanikio zaidi ya kiwango chako cha mawazo, cha akili, zaidi ya kiwango chako cha lugha yako ya kila siku, zaidi ya kiwango cha fikra zako. Hayatakuwepo mabadiliko ya aina yoyote. Bwana amefungua lango, lakini hapo hapo anataka uambatane na yeye, muweze kuelewana. Akizungumza lugha yake uweze kuitambua. Bwana Yesu asifiwe. The problem we have, tumezungukwa na watu ambao ni wa dunia hii, si ndio? Na mara nyingi wamebadilisha lugha yetu. Tumekuwa tukiongea lugha yao, lakini sisi tuna lugha yetu sisi wenyewe. Sisi ni watu wa mbinguni, haleluya! Na tuko mahali hapa kwa sababu kamili, haleluya! Tuko katika uso wa nchi kwa sababu kamili. Mtu mwingine hebu asizungumza vile, niko mahali hapa kwa sababu kamili. Haleluya! Hauko hapa tu kwa kuwepo hapa, kuna kusudi la wewe kuwepo mahali hapa, kuna kusudi la wewe kuwepo katika uso wa dunia, na huwezi kuondoka duniani mpaka umelimaliza kusudi la Bwana. Kuna kazi kubwa ndani yako. There is greatness in you to change the society, to change the nation. Kuna kitu ndani yako Mungu amekiweka ambacho ni lazima kibadilishe. Nakumbuka alikuwa mtu wa kwanza kuokoka katika familia yetu, na hata mke wangu tumekuwa wa kwanza kuokoka, lakini tulipookoka leo hii familia yote imeokoka. Glory to God, hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya ule uwepo wa Mungu ndani yetu, tulivyokuwa tunaendelea kuinteract pamoja na wenyewe, kumbe walikuwa wanapokea maajabu. Hata mara nyingine wanafunzi tulikuwa tunawafundisha ile presence ya Mungu ndani ya maisha yetu, na wale walimu na kijiji chetu kwa ujumla. Tumeenda maeneo yale ya Veyula kule Dodoma, ndiko kanisa letu lilikoanzia. Bwana asifiwe. Tunakuta watu wameokoka wengi sana, hata sikuweza kuamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Wameokoka, wanafunzi wameokoka, watu wengi wameokoka. It means there is something new. Kuna kitu ndani yako ambacho kinabadilisha sasa hivi, kinabadilisha mazingira. Tunabadilisha mahali hapa, tunabadilisha Tanzania, tunabadilisha Dar es Salaam. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndicho kitu ambacho ninakileta kwako asubuhi ya leo. Lazima kiwango chako kibadilike sasa. Amen. Uache kabisa kuwaza kama mwanadamu. The natural man, the Bible says the natural man is impossible, hallelujah, to receive the things of the spirit. Tunatakiwa tuondoke kule kwa sababu kazi ya Mungu ni kubwa. Mahali hapa naona kazi kubwa sana. Haiwezekani iwepo worship ya namna hii, iwe tu kazi ya namna hii. Kazi ya hapa ni kubwa. Hapa ni mega church, hapa ni kanisa mama, hapa ni kanisa lenye branches all over Tanzania. Hapa ni kanisa la Jehova likipeleka injili ya Yesu kwa mataifa yote. Hapa kuna kazi, Bwana ana kazi na mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo twapaswa tuone, kwa sababu ile kazi aliyokupa hautaifanya kwa jinsi ya kibinadamu, inafanywa na Bwana. Ikija vision ni kubwa sana, kubwa sana. Haleluya! Kwa hiyo tuko kwenye jengo hili, usishangae mambo yanaenda kufanyika soon, very soon. Haleluya, soon, very soon. Na hivyo Tunatakiwa sasa tufanye nini? Tunatakiwa tu adjust, tunatakiwa tu tap the move of the spirit, kwa sababu katika ulimwengu wa roho mwendo wake ni mwendo wa kasi. Mara nyingine Mungu hangojei, anapokuwa amekwambia pale pale unaelewa, usipoelewa amekwenda. Anaweza kaleta sema lango, unaliona lango limefunguliwa, usipolielewa lile lango limekwenda, utalingoja tena mpaka mwakani. Haleluya, ataendelea kukuletea, lakini tayari ume waste time. Kwa hiyo kuna ma waster spirits, kuna ma waster spirits yanakuja kuwaste maisha yako, yanachelewesha maisha, yanachelewesha maendeleo. Hapo napaswa kuelewa wasters, emptiers wanakuja kuku empty. Haleluya, haleluya. Kuna mtu ana microphone anisomee Biblia. Haleluya. Soma Biblia katika microphone. Isomee katika kitabu kile cha Mhubiri mlango wa 10 mstari wa 12 hadi wa 16. Haleluya. Mungu anataka kutembea na watoto wake. He wants to walk with the maturity sons of God. The world is groaning for the sons of God to be manifested. Ulimwengu unafanya nini? Unaugua, unaumia, unahangaika kwa sababu ya wana wa Mungu kufunuliwa. The sons of God to be manifested. Mhubiri mlango wa 10 na mstari wa 12 hadi wa 16. Neno la Mungu linasemaje?
Neno la Mungu linasema kuanzia mstari wa 10, iwapo chuma hakipati wala mtu hakinoi, ndipo hana budi kutumia nguvu zaidi, walakini yafaa kutumia hekima na kufanikiwa. 11. Nyoka akiuma asijatambuizwa, basi hakuna faida ya matumbuizi. 12. Maneno ya kinywa chake mwenye hekima yana neema, bali midomo ya mpumbavu itammeza nafsi yake. 13. Mwanzo wa maneno ya kinywa chake ni upuuzi, na mwisho wa usemi wake ni wazimu wenye hatari. 14. Tena upumbavu huongeza maneno, lakini mwanadamu hajui yatakayokuwako nayo yatakayokuweko baada yake. Ni nani awezaye kumweleza? Kazi yao wapumbavu huwachosha kila mmoja, maana hajui hata njia kuendea mji. 16. Ole wako nchi, akiwa mfalme wako ni kijana, na wakuu wako hula asubuhi.
Hapo sasa wakuu wako wanakula nini?
Asubuhi.
Kama wale Wasukuma asubuhi asubuhi wanakula kile kiporo cha nani cha viazi. Hakuna ule wali. Na watoto wamepata kwashiorkor. Biblia inasema mahali hapa ya kwamba ole wako katika nchi ikiwa mfalme wako kijana ni kijana. Haleluya.
Amen.
Bwana ni Bwana wa mabwana, ni mfalme wa wafalme. Haleluya. Wewe hapo ulipo ni Bwana. Sema mimi ni Bwana.
Mimi ni Bwana.
Mimi ni mfalme. Nimeitwa na Bwana kutawala, kumiliki na kutiisha.
Kutawala, kumiliki Na kutiisha.
Kwa hiyo kama hujafikia hiyo level ya kumiliki, kutawala na kutiisha, bado unasumbuliwa sumbuliwa kidogo na wachawi, unasumbuliwa na pepo wachafu, sio pepo gani, unasumbuliwa na umasikini. Tunasema mtaji wake yeye mtu wa Mungu ni kitu, tunasema ni nini? Mind yake, fikra zake. Sasa Mungu anataka kutembea na walio machua, waliokuwa, waliomjua yeye. Haleluya, haleluya, haleluya kanisa.
Amen.
Maana anakuletea kwako sasa, akikuangalia unao uwezo wa kubeba, maana vitu vinavyokuja ni vizito, Vikitoka juu mbinguni, je, utaweza kuvipokea? Lakini kuna mzuizi anayezuia mara kwa mara ufahamu wetu, akili yetu. Maana Biblia inasema huyu mkuu wa anga ameifunika akili ya hawa wanadamu, nuru ya Kristo Yesu isiweze kuwazukia. Amefunika hapa kama blanketi, na kila siku Bwana anagonga hodi, analeta, unashindwa kupokea, unashindwa kuelewa, uelewa ni mdogo. Oh, haleluya! Lakini kila siku Bwana analeta, na mimi nimekuja siku ya leo kukwambia Bwana anakuletea kwa jina la Yesu Kristo. Kila mmoja aseme kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kilichofunika akili yangu na amuru kiondoke sasa. Kilichofunika ufahamu wangu na amuru kiondoke sasa katika jina la Yesu Kristo. Kilichofunika familia yangu na watoto wangu na huduma yangu na business yangu, ondoka sasa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Anafanya kazi na mtu aliyeelewa, hatembei na mpumbavu. Si kwamba akutaki uwe rohoni, amesema wewe ni wa rohoni, uabudu rohoni, uishi rohoni, utembee rohoni. Amen. Lakini hapo hapo ukitumia akili. Bwana Yesu asifiwe. Lakini walokole wa leo wameenda tu rohoni moja kwa moja, wakazisahau akili. Ndizo hizi akili zimefanya kazi hizi zote, zimetengeneza magari, zimetengeneza ndege, aeroplanes. Bwana Yesu asifiwe. Tunarudi pale pale, anakutaka wewe. Sema, Mungu wangu anaitaka akili yangu. Mungu wangu anaitaka akili yangu. Kama imeibiwa na amuru kwa jina la Yesu, irudi sasa, rudi sasa, rudi sasa. Fungua mdomo wako, sema rudi, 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 rudi kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Umeona wale watu, nakuta kuna kitu fulani kilikuja, unasikia kimeoverate, kimeondoka. Ah, nilikuwa kitu fulani kimekuja, nilikuwa nimeweza kitu kazuri, lakini nimesahau. Sometimes majina, nakumbuka yale majina. Sema, kwani yule mchungaji anaitwa nani? Lakini sikumbuki vizuri anaitwa, lakini namfahamu, lakini jina lake no, kamekimbia. Kwani umeona mara ngapi unaweza kuota ndoto nzuri sana, ukiamka asubuhi hata ukumbuki, si ndio? Jamaa ameshaiba. Na ndoto ilikuwa ni ndoto ya kuweza kukusaidia na kubadilisha maisha yako. Kama Solomon aliota tu ndoto, akaambiwa kwamba kuanzia sasa hivi wewe Solomon, sitakupatia tu hekima, nitakupatia pia na utajiri. Kwa hiyo utajiri wa Solomon ulitokea wapi? Si alikuwa amelala tu usingizi. Na mara nyingine ukasema mvivu mkubwa wewe, kazi yako ni kulala lala tu. Kumbe anapokuwa analala, kumbe ndio yuko kazini. Haleluya! Ndoto inakuja, akiamka namna hii anaanza kutembea na kufanya kama alivyoonyeshwa kwenye ndoto. Haleluya! Mwambie jirani yako, komaa, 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 komaa. Ni wakati wa kukomaa, ni wakati wa kukua kiroho. Bwana asifiwe. Lazima ukue kiroho. Umekuja kanisani hapa kwa Bishop Deo, haleluya, ni eneo la kukua kiroho. Amen. Anakuja kukupika. Lazima uingie kwenye incubation. Amen. Amekuletea neno the Word Alive. Jamani, tuko pamoja? Na hilo neno la Mungu akileta lazima liingie kwenye moyo. Amen. Likiingia kwenye moyo linaanza kufanya kazi. Haleluya. Na Roho Mtakatifu anaingia ndani. Ndani ya nini? Ya moyo. Wanaanza kufanya nini? Kazi. Ili kuwa alive. Wakifanya kazi mule ndani inaitwa the working of the word of God in the inside. The working of the Holy Spirit in the inside. Hiyo inaitwa Kratos kwa Kigiriki na Iskas. Lazima kazi ianzie ndani. Haleluya. Jamani, haleluya. Ile ni ghorofa unalolijenga lile, lazima kazi ianzie ndani. Ile nyumba unayoijenga ile, lazima kazi ianzie ndani. Ile multi-billion company.
Lazima ianzie ndani. Whatever breakthrough lazima ianzie ndani. Lazima awe Ischus na Kratos wakifanya kazi ndani. Amen. Hili neno nimelisoma, kama lijaingia kwenye moyo halitafanya kazi. Mpaka liingie kwenye moyo, kwenye incubation, kwenye meditation, kwenye compliment. Oh, lazima liingie ndani. Ha, unanisikia? Sio nalichukua hivi. Hili neno likiwa hivi bado halifanyi kazi. It has to get into your heart. Lakini unakuta sio umepata malimbuko kutoka wapi? Eti umeenda kulala, eti usishambuliwe na pepo, unaweka kwenye mtu. Eti unalala, eti litakulinda. Halitakulinda. Bwana asifiwe. Neno lina sio hilizi. Hili neno sio hilizi. Lazima uliingize ndani ya moyo wako, lianze kufanya kazi ndani, na tena ndio litoke nje. Likitoka nje linakuwa dunamis pamoja na exousia. No, no. Anatokea dunamis. Jina la neno la pili nataka. Eh? Exousia. Thank you, doctor. Hallelujah. Ndio maana ni vizuri kuwa na mchungaji ni doctor. Hebu tumpigie makofi doctor wetu katika kanisa hili. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Ndipo inakuwepo ile dunamis na exousia. Ikikaa humu ndani ndio inaendelea, inaendelea, inaendelea. Utasikia buu nje. Ikitoka buu nje namna hii, huhitaji hata kuisaidia kazi, inafanya kazi yenyewe. Lakini kazi ilianzia ndani. It might be you have been a hidden prophet, umefichwa, lakini I have come to declare to you, it is the hour and the time to come out. Ni wakati wa kutoka nje, ni wakati wa kutoka nje. Toka nje sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Acha yale maneno yanayopigwa pigwa mitaani, kama ulisema maneno ya upumbavu. Umesikia pale? Kila wakati bwana, oh, Simba Yanga, oh, kitu gani, hey, oh, na magenge huko kwenye mitaa, papa papa. Tafuta muda, weka, shughulikia neno. Haleluya. Wewe ndio bilionea, wewe ndio mtu tunakusubiri, tunakutegemea Tanzania hii kubadilisha jamii. Ni wewe, hautaibadilisha jamii kwenye kijiwe. Umekaa pale kwenye kijiwe, hao, ya, uliona hiyo? Hey, no, hapo hakuna kitu. Hatukuona Korea watu wa jinsi hiyo. Korea wote ni wachapakazi mpaka wazee wenye miaka 80. Unakuta anakuchapia kazi mpaka wewe mwenyewe unakaa. Glory to Jesus. Hallelujah. Kwa hiyo unaona hiyo dunamis na exousia iko pale nje. Nilikuwa mimi ni mratibu tu wa elimu, tumetokea sisi chini kabisa kule. Kumbe imejaa ndani, niko kwenye mkutano wa wilaya. Yule baba mwenye alikuwa sio mrefu. Niko kwenye mkutano, wote wakubwa wakubwa wako pale. Kustukia mimi kwa kweli imejaa ndani. Nilikuwa nimeshatoka tu kuhubiri Singida. Usikie mle kwenye ile conference ile kubwa kabisa ya manispaa. Usikie nikatandika haleluya. Watu wakageuka, hey, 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 huyu ni imejaa imepitiliza, nikaacha na kazi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nisomee scripture nyingine nimalizie. Isaya mlango wa 3 mstari wa 4 mpaka wa 10. Mistari mingi hiyo. Hebu soma tena. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo elewa utimamu wa fikra zako unahusika zaidi kukufanya jinsi ulivyo leo. Uko hivyo leo kwa sababu ya kazi inayoendelea ndani na nje na fikra zako na uelewa wako. Hicho kiwango ndio kiwango cha maisha yako. Hallelujah. You want to be a billionaire? You want to be a millionaire, right? You want to be an important person into this country? You have to begin to develop yourself. Develop yourself. Usikae chini. Huyu mama amemaliza darasa la 7. Anao vitabu na kitabu kingine. Na tuna vitabu vingi tu.
Ukienda kwenye internet andika majina yetu, vinatoka vitabu, vinapatikana Amazon. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu ya dokta huyu hapa ndio aliyeni encourage mimi. Huyu ni mfariji wangu kama Roho Mtakatifu kule USA. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Biblia inasema katika Isaya.
Isaya sura ya 3 mstari wa 4.
Hebu nihakikishe. Isaya sura ya 3 ya 4 mpaka 10.
Nami nitawapa watoto kumiliki na watoto
Hapo sasa, hapo. Nami nitawapa watoto kumiliki. Ulishawahi kuona mtoto anamiliki? Mtoto anapewa gari kuendesha. Ulishaona mtoto anarithishwa nyumba hata kama baba yake amefariki ameacha nyumba? Hasa hii nyumba hii itakuwa ya watoto kwenye miaka 2. Hapana. Itabidi wakalee mpaka kakue. Kaka mtu kazima ndio kaja wafanye nini? Kapewe kamiliki. Sema hii kwa nyumba ya baba yako. Siku ya leo ni siku tunakumilikisha. Endelea mwana wa Mungu.
Na watoto wachanga kuwatawala.
Hey, hebu angalia. Hiyo inaitwa ni laana. Watoto wadogo sasa wanawatawala.
Nao watu wataonewa kila na mtu na mwenziwe,
Endelea kusoma sasa haraka haraka.
na kila mtu na jirani yake. Mtoto atajivuna mbele ya mzee, na mtu mnyonge mbele ya mtu mwenye heshima. Na mtu atakapomshika ndugu yake ndani ya nyumba yake baba yake, akisema, wewe una nguo, ututawale wewe, na mahali hapa palipobomoka pawe chini ya mkono wako. Mstari wa 7. Basi siku ile atainua sauti yake akisema, mimi sitakuwa mponya watu, kwa maana ndani ya nyumba yangu hamna chakula wala mavazi, wala hamtanifanya kuwa mtawala juu ya watu hawa. Mstari wa 8. Kwa maana Yerusalemu umebomolewa na Yuda wameanguka, kwa sababu ulimi wao na matendo yao ni kinyume cha Bwana, hata wayachukize macho ya utukufu wake. Mstari wa 9. Kuonekana kwa nyuso zao kwa shuhudia juu yao, wafunua dhambi yao kama Sodoma, hawaifichi. Ole wa nafsi zao, kwa maana wamejilipa nafsi zao uovu. Mstari wa 10. Waambieni wenye haki ya kuwa watakuwa heri, kwa maana watakula matunda ya matendo yao.
Amen. Nafikiri naweza tukaishia hata hapo. Ulimi wao, hebu nirudie mstari wa 9 sasa. Ulimi wao ni wa 9, eh? Ulimi wao na vinywa vyao vinasema.
Mstari wa 8.
Ni wa 8, eh?
Kwa maana Yerusalemu umebomolewa na Yuda wameanguka, kwa sababu ulimi wao na matendo yao ni kinyume cha Bwana.
Amen. Ulimi wao na matendo yao ni kinyume cha Bwana. Unaona hizi ndimi zetu ndio Bwana anataka kushughulika, ana kazi nazo. Amen. Because you have received the same spirit, the spirit that was in Christ Jesus is in you right now. Amen. The power, the anointing, the spirit of the living God upon Christ is upon you. Hebu niambie hapo sasa. Roho wa Bwana yu juu yako. Hebu sema Roho wa Bwana yu juu yangu. Na Roho wa Bwana yu ndani yangu. Hii iko katika Agano Jipya tu. Watu wale wa kale, wale manabii walikuwa wanapata tu Roho wa Bwana yu juu. Si ndio? Na alikuwa anakuja tu kwa wakati, si ndio? Doctor. Lakini sisi ni all the time. Angalia hapa, angalia ile worship tuliokuwa nayo leo. Wenzetu hawakuipata hiyo, hawakuwa na hiyo kitu. Bwana asifiwe. Sisi tunaogelea katika utukufu. Amesema wakujue wewe na ule utukufu ulionipa nimewapatia. Ndivyo Yesu alivyosema. Haleluya. Bwana anasema tumjue yeye, na ukishamjua unaanza kuongea lugha yake, unaanza kutembea kama yeye, unaanza kutenda kama yeye. Viwete wanatembea, viziwi wanasikia, vipofu wanaona. Wengine wanasema tu, ni bishop tu ndio anataka kuombea viwete watembee. Hamna, ni kila mwamini, kila mmoja humu ndani. Ukitoka kule viwete wanatembea, viziwi.
Wanasikia, vipofu wanaona. Hilo ndio kanisa la Yesu Kristo, sio lile tu limepata shida napiga simu, "Bishop, uniombee." Wewe hujui kuomba. Bwana alisema chochote ukifunga duniani na mbinguni na ukifungulia, akasema nimekupatia nani? Wakenya wanasema kaa kifunguo. Umepewa kaa kifunguo, lakini wapenda wazungu wanasema keys. I have given you the keys of heaven, of the kingdom of God. Yaani nafurahia pale maana nimeongeza s keys. Mkenya anasema kaa kifunguo, na sisi Waswahili tunasemaje? Ufunguo, kufungua kila mahali. Wana wa Mungu, tunaweza tukakaa hapa mpaka asubuhi, lakini sistahili kufanya hivyo. Nisome scripture moja alafu naondoka. Nyakati, Mambo ya Nyakati 1:28 na 9. Hiyo itakuwa ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tunabadilika sasa, ninaona unabadilika, tunabadilika, fikra zinabadilika. Haleluya, visualization yako inabadilika, the big, big picture hii hapo unaiona, hiyo dream inakuja into reality. Haijalishi itachukua millions of dollars, millions of shillings, it is coming to pass and it is yours, whatever it is. Mungu amekupatia hiyo picha, it is coming to be true. Utashangaza ulimwengu, utashangaza ndugu zako, watashangaa, watasema ndio yule mtu ambaye tulikuwa tunamfahamu, kwa sababu alikuwa kwenye the right madhabahu. Hii madhabahu inafanya kazi ya kubadilisha huko hapakubadilishwa. Haleluya, amen. Ndio unaweza kuwasaidia ndugu, fikra zako unawasaidia. Kama fikra zako mbovu bado ni mbovu, usisaidie mtu yoyote mpaka zikiwa sawasawa. Hatimaye unaitwa hata Ikulu kwenda kuwa mshauri, kwa sababu umeona fikra zako sio za kawaida. So the level of your fikra ndio level ya maisha yako, hicho ndio kiwango cha maisha. Hasa nikigundua hii siri, itabidi niinue kiwango, si ndio jamani? Naweza kukiinua kiwango juu, kwa sababu kile kikiinua kiwango, faith inakuwa adjusted. The level of your ile understanding, imani yenyewe inaendelea kupanda. Unajua hiyo inapanda imani hadi imani hadi imani inatembea, haitembei na upumbavu, inatembea na uelewa aliyeelewa. The more ukielewa, the more imani inapanda. Ukielewa unapanda, elewa unapanda, kila unapoelewa. Bwana asifiwe sana, haleluya. Inasemaje scripture hiyo? Nyakati wa Kwanza na ule mlango wa 28 na mstari mmoja tu wa 9. Unataka utawaliwe na watoto? Haleluya. Nikisema watoto, maana unaweza kuwa ni katoto lakini umekuwa. Si umeona hata kwa wachawi. Unakuta katoto kadogo kwenye miaka miwili mitatu, lakini ni kachawi kanaruka kwenye ungo. Na kanaenda kanaua watu. Ni katoto lakini katika ulimwengu wa roho giant. Amen. Na Mungu ndivyo anatubadilisha sasa kuwa giants na kukili ma giants wote. Biblia inasemaje?
Nawe Suleimani mwanangu, mjue Mungu wa baba yako, ukamtumikie kwa moyo mkamilifu na kwa nia kumkubali, kwa kuwa Bwana hutafuta tafuta mioyo yote na kuyatambua mawazo yote ya fikra. Ukimtafuta ataonekana, nawe ukimwacha atakutupa milele.
Amen. Anatafuta tafuta mioyo na anaangalia mioyo, anatafuta tafuta, si ndio? Hey, unaweza kuwa umenyamaza hivi, lakini mle ndani moyo wako unafikiri unafanya hivi na hivi, umeelewa? Humo ndani unazungumza, eh? Na tena it is too loud in the spirit, lakini unaongea. Sasa Bwana anataka tusiwe hypocrite. Haleluya. Mungu ndani unazungumza unanichukia, eh? Alafu nje unaonyesha kwamba unanipenda. Hey, yeah, bishop, hey. Lakini ndani kusema ukweli it is to align in and out. Amen. Ningeweza kusema sana lakini siwezi.